Ni silaha iliyotengenezwa na Urusi baada ya kujifunza somo la uchungu sana kwenye vita mbili za Chechnia. Hapa mapigano mengi yalifanyika mjini kwenye majengo marefu. Vikosi vya vifaru vya Urusi vilipata tabu sana kupigana na wanajeshi wa Chechnia waliokuwa wanafyatua RPG kutoka magorofani hadi kwenye vifaru vya Urusi. Okay, wote tunajua vifaru huwa vinakuwa na ngao ndogo sana kwa juu, na hii ilipelekea vifaru vingi vya Urusi kuharibika. MAMBO VIPI internet? Karibu MAXTECH show inaamini Ukraine kuishambulia BMPT Terminator ni kama Sarah Connor angepigana na Terminator kwenye movie ya Terminator ambao halina betri. Hii movie ingekuwa fupi sana na sidhani kama watu wangeiangalia. Tatizo ambao Russia walikumbana nalo ni kwamba vifaru vyao haviwezi kuinua bunduki yake juu sana, juu ili kulenga vitu au target ambazo ziko juu ya ghorofa kabisa. Na hili sio tatizo la vifaru vya Urusi tu, hata vifaru vya magharibi haviwezi kufanya hivyo. Lakini hili tatizo sio la kwenye vifaru tu, hata magari ya kupigana ya Urusi. Haya ni BMP Fighting Vehicle. Haya husaidia kusapoti vifaru vitani. Kwa hiyo inamaanisha vifaru vyote vya Urusi pamoja na vya magharibi havina uwezo wa kujilinda na mashambulizi yanayotoka juu ya ghorofa au kuzuia maadui ambao kazi yao ni kuwinda vifaru na wanafanya mashambulizi yao kutoka juu ya ghorofa kabisa. Kwa hiyo kwenye vita ya Chechnia walikuwa kishafanya haya mashambulizi wanaondoka bila hata kushambuliwa. Sasa hiyo unaweza jiuliza kwa nini, au unaweza ukasema vifaru huwa vinakuja na machine gun. Machine gun muda huo inakuwa iko wapi? Yeah, machine gun inaweza ikawalenga hao maadui, lakini tatizo la machine gun ni kwamba mtu anatakiwa aende aitumie hii machine gun, na hapa sasa atakuwa target nzuri ya sniper ambaye anakuwa yuko juu ya ghorofa na yeye. Yeah, na tatizo kama hili Marekani wenyewe walikutana nalo kipindi wanavamia Iraq, lakini Marekani solution yao ilikuwa ni kuweka wanajeshi ambao wanatembea karibu na vifaru. Hii inamaanisha wanaweza kuwashambulia maadui ambao wako juu ya majengo, lakini pia hao wanajeshi wanaweza kupanda kwenye haya majengo na kuwashambulia maadui kabla hivi vifaru havijapita. Yeah, hii ina faida zake pamoja na hasara zake ambazo tutaziongelea baadaye. Kwanza hebu tuone njia ambayo Russia walitumia kusolve hili tatizo. Russia baada ya kuweka wanajeshi wanaotembea kwa miguu karibu na vifaru kama Marekani waliofanya, Russia wao walizindua silaha mpya kwa ajili ya kufanya hii kazi. Hii ni BMPT Terminator, na Terminator sio jina lake official. Okay, kwa kujua shida kubwa ni kulenga juu zaidi kwenye majengo marefu, Terminator inakuja na bunduki mbili. Hizi ni za milimita 30 na zinaweza kulenga juu sana, yani hadi engo ya 45. Hii inaweza kulenga maadui ambao wako juu ya magorofa. Okay, na kuwa kweli hapa bunduki ya milimita 30 inaweza hata ikafanya ukuta mgumu kuwa mavumbi. Hii inamaanisha Terminator ina fire power kubwa sana kuliko hata ile wanajeshi wote wa Marekani wanaotembea karibu na kifaru. Lakini pia wanajeshi wa Chechnia walikuwa na viharibu vifaru vya Urusi kwa kuvilipua kutoka chini. Walikuwa wanajificha kwenye basement za majengo wakirusha kwa chini vilipuzi, na vifaru vya Urusi vilikuwa vikikanyaga hivi vilipuzi vilikuwa vinalipuka. Pia hapa vifaru vya Urusi vilikuwa havina uwezo wa kujilinda, na hata ukitumia mashine gun na uwezo ukalenga hadi chini, uwezo ukalenga chini ya kifaru. Lakini Terminator bunduki yake inaweza kushuka hadi kwenye engo ya -5 degree, yani ina uwezo wa kulipua maadui ambao wako mbele ya Terminator. Ya kwa pembeni ya hizi bunduki mbili, kushoto na kulia, mara nyingi Terminator imeonekana ikiwa na anti-tank missile, na hizi ziko nne. Haya makombora ni maalum kwa ajili ya kulipua vifaru, lakini pia inasemekana haya makombora yanaweza yakatolewa na kuweka aina nyingine ya makombora kama high explosive missile, na hii ni kwa ajili ya kulipua maandaki wanapojificha maadui, lakini pia kulipua majengo ambapo maadui wamo ndani. Na hata Marekani huwa wanatumia kombora kama hili, lakini tofauti yake hili linabebwa na wanajeshi wanaotembea karibu ya vifaru. Na silaha wanaotumia wanajeshi wa Marekani ni inaitwa Carl Gustav Recoilless Rifle, na hii silaha imeonyesha mafanikio makubwa sana kwenye vita ya Afghanistan ambao Marekani walikuwa wanapigana dhidi ya Watalibani. Ilionyesha mafanikio makubwa sana, na ndiyo maana Marekani waliongeza utengenezaji wa hii silaha, na hili kombora liliwasaidia sana kuharibu majengo ya maadui.
bila hata kusubiri mashambulizi ya angani au hata mashambulizi ya mizinga. Na ndiyo maana Urusi na wenyewe waliamua kuliweka kwenye hii Terminator. Lakini faida ya Terminator ni kwamba inabeba makombora mengi, yani mengi hata kuliko Bradley. Hii ni gari ya Wamarekani ya kivita ambayo ipo kama Terminator, na yenyewe ina bunduki ya milimita 30, lakini Terminator ina bunduki mbili. Zote zina makombora ya kuzuia vifaru, lakini Terminator ina haya makombora mara mbili zaidi. Kwa hiyo inamaanisha Bradley na Terminator zikikutana mambo hayawezi yakaenda vizuri sana kwa hii Bradley ya Marekani. Sasa hizi silaha zote ndo zinasaidia Terminator kulinda vifaru kwa ufasaha zaidi. Na inasemekana Terminator inaweza kulenga na kulipua helikopta. Hizi ni zile helikopta zinazopaa taratibu sana kwa chini na zinaweza zikarusha makombora yanayoongozwa na laser. Na hizi bunduki mbili za Terminator za milimita 30 zinaweza kushoot makombora mbalimbali kama armor piercing, discarding sabot. Hii ni kwa ajili ya kulipua vifaru vingine, lakini pia inaweza ikarusha makombora ya high explosive fragmentation, high explosive tracer, lakini pia na armor piercing tracer. Na hii Terminator, hizi bunduki zake mbili zina range hadi ya mita 4000. Lakini kitu cha ajabu sana kwenye hizi bunduki mbili za Terminator ni kwamba hizi bunduki huwa zina rounds tofauti. Hii inamaanisha hizi bunduki zinaweza zikaharibu kifaru cha adui huku ikilipua vikosi vya maadui kwa wakati mmoja. Na design yake ya zamani kwenye hizi bunduki mbili za Terminator ilikuwa zote ziwe na uwezo wa kulenga target tofauti kwa wakati mmoja, lakini hii baadaye ilionekana kuwa ngumu sana kwa gunner au mlenga shabaha wa hizi bunduki kumaster hii kazi. Baadaye waliweza kuachana na hii plan, kwa hiyo sasa hivi ina fixed target, yani hizi bunduki mbili zote zinalenga target moja kwa wakati mmoja. Lakini kwa sasa hivi kutokana na maboresho makubwa ya AI, nadhani Russia wanaweza wakarudisha huu uwezo, wanaweza wakatumia artificial intelligence kwenye targeting system ya Terminator ili iweze kuachieve hili swala. Lakini pia Terminator ina PKTM machine gun, hii ni ya milimita 7.62 ikiwa na marisasi hadi 2000. Pia ina twin grenade launcher, na hii ina namba kubwa sana ya grenade hadi 600, na hizi zote ni za milimita 30. Lakini pia Terminator inakuja na thermal vision kwa ajili ya kupigana vita usiku. Na pia Terminator ina spidi kubwa sana, hii inaweza ikakimbia hadi spidi ya kilomita 60 kwa saa. Na kitu kingine cha ajabu cha kushangaza kwenye Terminator ni kwamba inaweza ikazama majini hadi mita 1.2 na sometimes inaweza ikafika hadi mita 1.8. Hii ni hatari. Na kwa ajili ya ulinzi, crew ya Terminator inatumia chassis ya BMPT Fighting Vehicle. Na jinsi Terminator ilivyo kama vifaru vingine, pia ina mabomu ya moshi, na hii ni kufanya maadui wasione hii Terminator kwa kutumia macho au kwa kutumia thermos. Na huo muda ambao Terminator inaweza ikawachanganya kutumia mabomu ya moshi, inaweza ikaenda kwenye position nyingine au kukimbia kabisa. Okay, Mei mwaka 2022 ilitangazwa kwa Terminator itaenda Ukraine kwa ajili ya kuvipa ulinzi vifaru vya Urusi. Mashabiki wa Urusi walifurahi sana. Walikuwa wanasema magharibi hawana silaha ambao wanaweza kuwapatia Ukraine ya kudili na Terminator. Okay, doctrine ya Urusi inasema hivi: vifaru vikiwa vinapigana mjini, basi kila kifaru kimoja kilindwe na Terminator mbili. Lakini kwenye sehemu ambayo hamna majengo, basi Terminator moja itatakiwa kulinda vifaru viwili. Huu ni mpango mzuri, lakini watu kitu wanachojiuliza ni kwa nini Urusi imepoteza vifaru vingi Ukraine, na inasemekana Terminator ilienda kuvisaidia kuvipa ulinzi. Kwanza kitu ambacho tunataka kujua, Terminator ni moja kati ya silaha mpya, na kama unavyojua matatizo mengi yanayoikumba silaha mpya, unakuta zina bei kubwa, lakini unakuta bado hawajaanza kuzitengeneza kwa wingi sana. Kwa hiyo Terminator na uhakika zipo nyingi sana, zikiwa nyingi sana zinaweza zikafika 20. Na haya mambo kuhusu silaha mpya zinavyokuwa na matatizo makubwa sana kwenye upande wa utengenezaji nimeongelea kwenye ile video yangu nyingine ya T14 Armata. Kwa hiyo bado Terminator hazijazalishwa kwa wingi sana, na kwa hivyo mimi sidhani kama nitajaji ufanisi wa hii silaha kwa sababu hatujaiona ikipigana sana vita. Hey, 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 Future Jmax hapa. Okay, unakumbuka nisema eti sijaona Terminator ikifanya kazi kwenye uwanja wa vita? Sasa hapa kuna video iliyopostiwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi kwenye Telegram channel yao ikionyesha Terminator ikishirikiana na kifaru cha Urusi kuharibu kifaru cha Ukraine. Hii video inaonyesha kifaru cha Urusi kikishuti kwanza, alafu baadaye BMPT Terminator Inaanza kushuti marisasi ya milimita 30 kushambulia hiki kifaru, na wanajeshi wa Ukraine wanaonekana wanatoka kwenye hiki kifaru na kukimbia baada ya hiki kifaru kuharibika. Ya, na haya mashambulizi ya Terminator yalifanikiwa kuharibu BMP moja ya Ukraine pamoja na kifaru kimoja cha Ukraine. Cheki hapa Terminator hadi imefyeka miti. Ya, na huu unaonekana ni ushirikiano mzuri kati ya kifaru cha Urusi na Terminator. Na inasemekana kwa Terminator imeperform vizuri zaidi kwenye hii vita kuliko armored vehicles zozote zile za Urusi. Okay, endelea kumsikiliza Past Jmax. Nadhani Terminator ambazo zimeenda Ukraine zitakuwa chache sana. Sidhani kama zinaweza zikatimiza hii doctrine inavyosema ya Urusi ya kwamba ya kifaru kimoja kilindwe na Terminator mbili. Ya, na kuhusu hii njia ya Marekani ya kutumia wanajeshi wanaotembea kwa miguu, naweza kusema imeonyesha ufanisi mkubwa, lakini mimi naamini lengo la vifaru ni kulinda watu wanaooperate vifaru. Sasa hii concept ya vifaru kulindwa na wanajeshi wanaotembea kwa miguu, mi naona wanaweka wanajeshi wao hatarini. Just imagine wanaweza wakalengwa na mizinga au hata makombora yote ya kulipua vifaru. Kwa mfano, kombora likilipuka karibu ya kifaru linaweza likawaumiza hata hao wanajeshi ambao wako karibu na vifaru. Ya, na sisemi Terminator ndo solution nzuri, na yenyewe ina matatizo yake. Kwa mfano, Terminator ni kama kifaru, kwa hiyo kwa kuwa ni kama kifaru, naweza nikasema situation awareness yake ni kama ya kifaru vile vile. Haiwezi ikasikia au kuona target kwa urahisi sana, lazima itumie muda mrefu. Kwa hiyo inamaanisha pia itatumia muda mrefu kulenga na kushambulia hii target, lakini ukitumia watu wanaweza wakasikia target na wakaishambulia kwa haraka sana. Okay, na mwisho nilitaka kuongelea video iliyokuwa inasambaa mtandaoni ikionyesha Terminator ya Urusi ikishambuliwa na mizinga ya Ukraine. Hii video inasemekana ilirekodiwa mkoa wa Luhansk, na hapa Terminator inaonekana ni kama imepakiwa sehemu karibu na msitu, lakini pia kuna barafu. Tunaona mizinga miwili inaimiss Terminator, lakini cha ajabu ni kwamba Terminator haitembei hata kidogo. Mi nadhani hii Terminator itakuwa imeachwa na crew yake, labda iliishiwa mafuta au labda ilipata matatizo ya kiufundi. Ya, siwezi jua, lakini mzinga wa tatu unaonekana kuilipua hii Terminator kwa juu. Ya, hii ndio video ya kwanza inayothibitisha shambulizi dhidi ya BMPT Terminator ya Urusi, na huu unaonekana ni ushindi mkubwa sana kwa Ukraine. Ya, Terminator ni silaha iliyotengenezwa kwa ajili ya kulinda vifaru, lakini kitu ambacho hakijui sasa hivi ni kwamba tishio kubwa la vifaru ni drones. Drones zimeipa ufanisi mkubwa mizinga. Kwa hiyo nadhani hii target hapa ya hii Terminator ilianza kuonekana na drones, kisha drones zikapeleka zikatuma coordinate ambao hii Terminator ipo, na mwisho wa siku Ukraine wakafanikiwa kuilipua hii Terminator. Lakini mimi naona sio fair, sababu Terminator ni kama ilikuwa imekaa tu sehemu moja, ilikuwa itembei. Nadhani kama ingekuwa inatembea, sidhani kama wangeweza kuilenga kwa sababu ina spidi kubwa sana. Ya, usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia nimekuachia video hapo pembeni ya hiki kifaru cha hatari zaidi cha Urusi T14 Armata. Nenda kaicheki.